Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia matumizi ya lugha katika kidato cha pili. Kwa hivyo tutaangalia maswali na majibu. Swali la A, taja ala zinazotumika katika kutamka sauti zifuatazo: tha na gha. Kwa hivyo tha hutamkiwa kwenye meno na ulimi, nayo gha hutamkiwa katika kakalaini. Pia unaweza kusema inakuwa ni kakalaini na ulimi. Swali la ba, andika neno lenye muundo ufuatao: irabu ya chini, nazali ya midomoni na irabu ya nyuma juu. Irabu ya chini ni a, nazali ya midomoni ni ma na irabu ya nyuma juu ni u. Kwa hivyo neno ni amu. Cha, bainisha miundo ya silabi katika maneno yafuatayo: chura na mbwa. Chura ni konsonanti irabu na konsonanti irabu. Kumbuka katika chu ile cha inachukuliwa kama neno moja, inakuwa ni konsonanti. Kwa hivyo ile u ndio inakuwa ni irabu, kisha ra konsonanti na a irabu. Katika mbwa, m utamkwa peke yake, kwa hivyo ni konsonanti. Ba utamkwa peke yake, kwa hivyo ni konsonanti. Wa utamkwa peke yake, kwa hivyo ni konsonanti. A ni irabu. Kwa hivyo unaandika konsonanti, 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 irabu. Da. Bainisha utendakazi wa viambishi katika neno lifuatalo: kiliwaumiza. Kwa hivyo unaangalia tu viambishi katika neno hilo. Kwa hivyo kuna ki ambayo ni kiambishi kiwakilishi cha ngeli ya ki vi umoja. Li ni kiambishi kiwakilishi cha wakati uliopita. Wa ni kiambishi kiwakilishi cha watendwa. Umi ni mzizi au unaweza kuita shina la kitenzi. Za ni kauli ya kutendesha na a ni kishio. Iandike sentensi ifuatayo ukitumia kiwakilishi cha pekee oote. Kwa hivyo ukiambiwa ni kiwakilishi, ina maana kuwa neno ambalo litatumika litakuwa linasimama badala ya nomino katika kuanza ile sentensi. Kwa hivyo badala ya nomino, kwa sababu kiwakilishi huchukua nafasi ya nomino katika sentensi, au unaweza kusema huandikwa badala ya nomino katika sentensi. Kwa hivyo unaanza na hicho kiwakilishi cha pekee cha oote. Kwa hivyo sentensi ni ufunguo wowote ufunguao ni wetu. Kwa hivyo utaondoa ile nomino ufunguo na uanze na kile kiwakilishi cha pekee oote. Kwa hivyo utasema wowote ufunguao ni wetu. Fa, eleza maana mbili za sentensi hii. Alitukimbilia kabisa. Kwanza, alikimbia kwa niaba yetu, na pili, alitujia mbio. Ga, andika katika kauli ya kutendesheka. Iga ni igizika. Vaa ni valishika. Nimeshughulikia kuhusu kauli mbalimbali au mnyambuliko wa vitenzi kwenye video ya awali. Tafadhali nenda pale chini kwenye maelezo, utaona mahali utapata ile link ya playlist ya sarufi. Bonyeza kisha chagua mnyambuliko, utapata ile video pale. Au unaenda juu pale juu kwa playlist, chagua sarufi, utapata video pale. Swali la ha, andika udogo wa sentensi ifuatayo. Sahani zetu ni nzuri kuliko zao. Kwa hivyo ni vijisahani vyetu ni vizuri kuliko vyao. I la i, tumia ritifaa katika sentensi ili kuonyesha matumizi yake mawili. Kwa hivyo sentensi ya kwanza ni ng'ombe wetu analia. Katika neno ng'ombe pale juu kuna ile ritifaa imetumika kama sauti ya king'ong'o, kuonyesha sauti ya king'ong'o, samahani. Pili, kuna nitakuletea, kuonyesha ufupisho. Kwa hivyo unaona kuna neno ambalo limeachwa kati ya ile na na ta. Alizaliwa mnamo mwaka wa, umeweka ile ritifaa kisha 99 kuonyesha kuwa kuna nambari ambazo zimeachwa pale katika kuonyesha mwaka. Wakati mwingi mimi huambia wanafunzi pia unatunga ile sentensi kwa sababu umeambiwa utunge sentensi, kisha ni vizuri pia unaelezea matumizi yake ili mtahini aweze kukupa alama zako kwa urahisi, kwa sababu anaona moja kwa moja kama nilivyofanya tu. Ja, andika katika wingi. Kuku wa jirani kijijini mwetu aliagua kifaranga aliyelemaa. Kwa hivyo inakuwa kuku wa majirani vijijini mwetu aliagua vifaranga waliolemaa. Ka, tunga sentensi ukitumia nomino zifuatazo pamoja na kivumishi ingine. Kwa hivyo utatumia nomino hizi zikiandamana na kivumishi ingine na unaongezea herufi kabla ingine ambazo ni mwafaka kwa mujibu wa neno hilo. Kwa hivyo utasema dau jingine limetengenezwa, au unasema urembo mwingine unachukiza. Kwa unatunga sentensi ambazo ziko moja kwa moja zinaeleweka na ambazo si ndefu sana, kwa sababu jinsi ambavyo unatunga sentensi ndefu ndivyo unaweza kufanya makosa ya sarufi. Kumbuka swali la geuza katika usemi wa taarifa. Karen, tafadhali usiukanyage mguu wangu. Chemosi, ha, mbona ni ukanyage? Kwa hivyo hapo umeambiwa uandike katika usemi wa taarifa, yani kuripoti. Kwa hivyo utasema Karen alimsihi Chemosi asiukanyage mguu wake, naye Chemosi akashangaa mbona angeukanyaga. Sasa hapa badala ya kuandika tafadhali unatumia neno alimsihi, na ile ha ni kuonyesha akashangaa. Swali la ma, tumia kielelezo cha jedwali kuchanganua sentensi. Musa aligongwa na gari vibaya sana. Kwa hivyo nilikwambia kuna video ambayo nimefanya kuhusu uchanganuzi na unaelezewa moja kwa moja hatua za kuchanganua kwa urahisi. Kwa hivyo naenda pale chini kwenye maelezo utapata playlist, link ya playlist pale, kisha chagua kuchanganua sentensi, au unaweza kuniandikia ujumbe wako pale chini kwenye maoni, nitakupa ile link ya moja kwa moja kuchanganua sentensi. Kwa hivyo kuchanganua sentensi ya Musa aligongwa kwa gari vibaya sana. Kwanza lazima uangalie aina ya maneno ambayo yalitumiwa pale, uangalie pia aina ya sentensi ndio ujue jinsi ambavyo utafanya nini, utaichanganua. Kisha uigawe ile sentensi katika kikundi nomino na kikundi tenzi kabla ya kuchora jedwali lako. Kwa hivyo Musa unajua ni nomino, aligongwa ni kitenzi, na kwa sababu nina gari ile na ni kihusishi. Gari ni nomino, vibaya ni kielezi na sana ni kielezi. Ukigawa sentensi kwa kikundi nomino na kikundi tenzi, Musa ndio upande wa kikundi nomino peke yake. Kikundi tenzi ni aligongwa na gari vibaya sana. Nimefanya video kuhusu kikundi nomino na kikundi tenzi. Aina ya sentensi hii ndio ujue moja kwa moja namna ya kuichanganua ni sentensi sahili, kwa sababu ina wazo moja ambayo ni kugongwa. Hivyo unaandika sentensi, kuna kikundi nomino na kikundi tenzi, kisha unaandika upande wa kikundi nomino kuna nomino, kikundi tenzi ni kitenzi, kihusishi, nomino, kielezi na kielezi. Kisha sentensi inafululiza pale chini. Musa aligongwa na gari vibaya sana. Kumbuka ile sentensi ianze kwa herufi kubwa na kumalizia kwa kitone, jinsi ambavyo sentensi ya Kiswahili inapaswa kuwa. Swali la na, ainisha matumizi ya ema katika sentensi ifuatayo. Mwanafunzi mwema ametuzwa vyema kwa wema wake. Mwema ni kivumishi, ungependa sema ni kivumishi cha sifa. Vyema ni kielezi, kielezi cha namna. Wema ni nomino, nomino ya tahania. Yakinisha sentensi ifuatayo. Uchaguzi mkuu hautafanyika mwaka huu. Kwa hivyo ni kuyakinisha ni kukubali. Sentensi utapata imekanushwa kisha unakubali. Kwa hivyo unasema uchaguzi mkuu utafanyika mwaka huu. Andika kulingana na maagizo yaliyotolewa. Jina langu ni Omondi lakini huitwa Omosh kwa kifupi. Anza kwa watu. Hivyo unasema watu huniita Omosh kwa kifupi.
Lakini jina langu ni Omondi. Kwa hiyo unaweza kusema lakini, japo, ingawa au ijapokuwa jina langu ni Omondi. Onyesha virai vitatu katika sentensi hii na utaje ni vya aina gani. Kwa hivyo nimeshughulikia kuhusu virai pia. Niandikie pale kwenye maoni, nitakupa ile link moja kwa moja. Kwa hivyo unaangalia virai vitatu katika sentensi na utaje ni vya aina gani. Mtoto yule mdogo amekunywa maziwa kwa kikombe. Kwa hivyo kuna mtoto yule ni kirai nomino, yule mdogo ni kirai kivumishi, kwa kikombe ni kirai kihusishi, amekunywa maziwa ni kirai kitenzi. Andika kinyume cha walizama walipokuwa wakikusanya mchanga. Walizama ni walielea, kisha walikusanya ni wakitapanya au wakitawanya. Kumbuka unapaswa kuandika tu kinyume cha vitenzi. Kwa hivyo wa sentensi walizama walipokuwa wakikusanya mchanga inakuwa walielea walipokuwa wakitawanya mchanga au wakitapanya mchanga. Toa neno jingine lenye maana sawa na kariha. Kariha ni bahati njema au ukipenda iite kisimati.